One, two. Haya, sawa. Haya,
One.
One, two.
Sawa kabisa.
Sawa sawa. Haya, kwa hivyo tunawakaribisheni tena sana jioni ya leo kwa ajili ya mkutano wa siku ya leo. Kwa hivyo Yesu katika mafundisho yake anawatuma wanafunzi wake akiwaambia maneno haya. Msomaji,
Naam.
Mathayo 24 28 18 inasema.
Nasema hivi, ni kitabu cha Mathayo 28 kuanzia mstari wa 18.
Hii Mathayo 28 18 inasema hivi, inasema,
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia.
Paza sauti mwalimu.
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambiaje?
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ehe.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Basi Yesu anawatuma wanafunzi wake ya kwamba wakaweze kuenenda ulimwenguni mwote wakaweze kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Soma aya 20.
Inasema mstari wa 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Ehe. Ina maana watu wa Mungu wanapaswa kufundishwa maneno ya Mungu au neno la Mungu ndiposa wakaweze kuwa wanafunzi. Mwalimu wangu, unajua leo imani ni nyingi na watu wanafundisha watu ili kwamba wakaweze kupata washiriki, si kwamba wakaweze kuwafanya kuwa wanafunzi wa Kristo.
Naam. Naam.
Sasa leo injili isipohubiriwa ulimwenguni mwote, je, tunauliza Yesu au mwisho unaweza kuja? Mathayo 24:14.
Sema
24:14 inasema,
inasema hivi, inasema mstari wa 24, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
ehe, Mathayo 24:14.
Inasema 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
Naam. Ehe. Habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni mwote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Habari njema itakuwa ni ushuhuda kwa watu wote. Soma, endelea kusema,
Inaendelea kusema kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Soma.
Inaendelea kusema kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Le, Ina maana mwisho au Yesu hawezi rudi kabla habari njema ya ufalme haijaweza kuwafikia watu wake. Ndiposa Mwenyezi Mungu ametujalia nafasi nyingine ili tukaweze kuleta ujumbe au habari njema za ufalme katika sehemu hizi. Kwa hivyo tunawakaribisheni sana aliye na sikio na akaweze kusikiliza sauti hii ambayo ni habari za ufalme, kurudi kwake Yesu mara ya pili. Mwalimu wangu, watu siku zote wanapokusanywa, maana leo kuna mafundisho na kuna waalimu aina mingi, wengine wanawafundisha watu mambo yaliyo kinyume na maandiko, wengine wanapowakusanya watu wa Mungu wanawafanyia mambo ambayo hayana utaratibu katika maandiko matakatifu.
Naam.
Yesu au neno la Mungu, Mungu anapozungumza kupitia vinywa vya manabii na mitume anasemaje wakati watu wanapokusanywa? Mwalimu wangu, Yoeli 2:16, piga vitu kwa haraka.
Naam. Inasema kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko.
Maandiko yanasema kwamba watu wanapokusanyika, soma,
Inasema litakaseni kusanyiko, Kusanyeni wazee, Kusanyeni wazee.
kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko. Mwalimu wangu, tukuwe pamoja eh?
Naam. Naam.
Maandiko yanasema kwamba watu wa Mungu wanapokusanywa kwa ajili ya kufundishwa neno la Kristo, si kwamba wakusanywe wakaweze kufanyiwa wamekusanya vikundi ambavyo ni vya kukatika denzi. Huo sio mpango wala utaratibu wa Mungu, kwani Mungu amesemaje? Wakusanyeni watu kisha litakaseni kusanyiko. Ina maana watu wanapokusanywa Wanapaswa kutakasika. Kwani mwalimu wangu, watu wanatakasika kivipi?
Naam.
Yohana Injili 17:17.
Inasema watakase kwa ile kweli,
Piga vitu. Watu wanapokusanywa wanapaswa kutakaswa na ile kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Kwa hivyo neno la Mungu ndiyo kweli ambalo watu wa Mungu wanapaswa kutakaswa nalo na siyo mambo mengine. Ina maana katika mkutano huu neno la Mungu litaenda kupeperushwa na watu watafundishwa iliyo kweli. Maana hiyo kweli, mwalimu wangu, Yohana 8:32 inasemaje?
Naam. Yohana 8:32 nasema
Hiyo kweli ambayo watu wa Mungu anasema kwamba wakaweze kufundishwa.
tena mtaifahamu kweli,
Watu wakishaifahamu hiyo kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
ina maana watu watafunguliwa kutoka kwa imani walizo nazo ambazo hazina msingi wa maandiko. Tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa leo mahubiri yanayoendelea duniani yamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna mahubiri ya kweli na kuna mahubiri ya uongo. Nitakutofautishia leo na saa hii. Kuna mahubiri ya kweli na kuna mahubiri ya uongo. Mwalimu wangu, tuanze na gani?
Naam. Mahubiri ya kweli
Mahubiri ya kweli, Isaya 58 aya yake ni ya kwanza. Piga vitu.
inasema Isaya 58 kuanzia mstari wa kwanza, piga kelele usiache,
Inasema, piga vitu. Maandiko yanasema kwamba mhubiri au mwalimu, piga kelele usiache,
paza sauti yako kama tarubeta,
paza sauti yako kama tarumbeta.
wahubiri watu wangu kosa lao, wahubiri watu wangu kosa lao, wahubiri watu wangu kosa lao.
Ati ati oh, kumbe mahubiri ya kwanza ni kuwahubiria watu wangu kosa lao. Maliza.
Inaendelea kusema na nyumba ya Yakobo, na nyumba ya Yakobo, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Ina maana pale ambapo kuna mahubiri ya kweli lazima dhambi zinatajwa, ndiposa watu wa Mungu wakaweze kuacha dhambi na kumgeukia Mwenyezi Mungu, maana siku tunazoishi ni siku za mwisho na ni nyakati hatari. Mwalimu wangu, mahubiri ya pili, tumeona mahubiri ya kwanza ni mahubiri ya kweli.
Naam.
Watu lazima waambiwe dhambi, mambo ambayo wanayatenda yaliyo kinyume na Mungu, ndiposa watu wa Mungu wakaweze kutubu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Isaya 30 aya yake ya 9, soma mahubiri sehemu ya pili, sikiliza. Ina maana popote utakapokwenda usikilize mahubiri ya namna hii. Mahubiri ya kwanza tumesema kwamba tumesoma Mwenyezi Mungu anasema kwamba watu wanahubiriwa dhambi ndiposa wakaweze kutubu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Mahubiri ya pili, soma Isaya,
Inasema 30 kuanzia mstari wa 9, kwa maana watu hawa, inasema 30 mstari wa kwanza inasema ole wa watoto waasi,
soma anzia moja nzuri. Naam, soma. Kumbe hawa ni watoto waasi.
asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi.
Ina maana wanataka kuhubiriwa lakini hawataki kuhubiriwa injili ya kweli. Soma aya 9.
Naam, inasema mstari wa 9, kwa maana watu hawa ni watu waasi.
Soma. Hawa watu ni watu walioasi, maana wameacha kuyasikiliza mashauri au neno la Kristo.
Inaendelea kusema watoto wasemao uongo,
Soma. Ni watoto ambao wanasema uongo,
watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana,
hawataki kuisikiliza sheria ya Bwana.
wawaambiao waonaji
Wanawaambia wahubiri msione, wanawaambia na walimu
msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
msitoe unabii wa mambo ya haki.
Tuambieni maneno laini, tuambieni maneno laini, tuambieni maneno laini.
Ati pahali ambapo utasikia watu wametaka kuambiwa maneno laini, maliza.
Inaendelea kusema hubirini maneno yadanganyayo.
Oh, kumbe mahali kulipo na maneno laini ni mahubiri ya uongo, ni maneno yadanganyayo, maneno yaliyo laini. Watu leo katika sehemu za ibada wamefundisha kwamba baraka, watu wanaitwa, wanaambiwa kwamba njoo ukaweze kupokea baraka, njoo utabarikiwa. Wanasema njoo utapokea gari, njoo utanunua mashamba. Hiyo ni injili ya maneno laini, lakini injili ya kweli au mahubiri ya kweli, watu wa Mungu wanahubiriwa makosa yao ndiposa wakaweze kutubu na kumrudia Mwenyezi Mungu.
Sasa katika maandiko, mwalimu wangu, tumesoma Mathayo 24:14.
Naam.
Soma.
Inasema Inasema Mathayo 24 kuanzia mstari wa 14.
Inasemaje? Soma.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
kama vile tunavyofanya siku ya leo na wakati ambapo tutazidi kuwa hapa, Mwenyezi Mungu akitujalia tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote. Soma.
Inaendelea kusema Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Soma. Ina maana habari njema ya ufalme itahubiriwa iwe ni ushuhuda kwa watu wote. Ina maana siku za mwisho lazima ujumbe ukaweze kuwafikia watu wake. Mwalimu wangu, hao ni watu wa Mungu ambao injili ya kweli inapaswa kuwafikia, ndiposa watu wakaweze kumrudia Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sasa katika maandiko, ndiposa Mwenyezi Mungu anapoweza kutumana mjumbe au wajumbe, ina maana watu wake wameweza kuondokea mpango wake au wameondokea ukweli wake, na jinsi Mungu alivyo wapendo, lazima akaweze kutuma mjumbe wa kuwaonya watu wake, ndiposa waziache njia zao mbaya wakaweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Ufunuo Yohana 14, piga 6.
Inasema Ni kitabu cha Ufunuo Yohana 14 kuanzia mstari wa 6.
kwa haraka. Piga vitu.
Inasema hivi.
Inasema,
kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu.
Unajua leo mwalimu wangu, Piga kamba, enda Petero wa pili 1:19.
Naam. Petro wa pili.
Tumeambiwa kwamba kuna malaika anaonekana akiruka katikati ya mbingu. Ina maana leo kuna wale ambao wanadhani kwamba watamuona malaika kweli akiruka angani katikati ya mbingu. Sikiliza, hiyo ni lugha ya Biblia. Piga vitu.
Inasema, nasi tuna lile neno la unabii imara zaidi, ambalo mkiliangalia Kama taa ing'avyo mahali penye giza, mwafanya vyema Mpaka kutakapopambazuka.
Inasema, lililo Soma. Soma. Soma 20.
Mstari wa 20 nasema, kijua neno hili kwanza,
Inasema, mkijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko,
hakuna neno lolote au unabii katika maandiko
patao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Kwa hivyo usidhani kwamba maandiko yanaposema kwamba kuna malaika anaonekana akiruka katikati ya mbingu. Mwalimu wangu, Leo unajua watu wanadhani kwamba watamuona huyo malaika akiruka katikati ya mbingu, kwani Mwenyezi Mungu anaposema kwamba kuna malaika ambaye ameonekana akiruka katikati ya mbingu, huyo ni Yohana wa Patmo, amemaanisha nini?
Naam.
Wagalatia 4:14, piga vitu.
Wagalatia 4:14 inasema, inasema hivi, Inasema, Na jaribu lililowapata katika mwili wangu, Hamkulidharau wala kulikataa, bali mlinipokea, bali mlinipokea.
kwa haraka mwalimu, kwa sababu ya muda. Soma. Huyo ni Paulo. Huyo ni Paulo mjumbe wa Mungu, bali mlinipokea Ina maana mjumbe wa Mungu anafananishwa na malaika wa Mungu.
kama malaika wa Mungu.
Rudi Ufunuo 14:6.
Inasema,
Kisha nikaona malaika mwingine akirukaruka katikati ya mbingu, Ina maana wajumbe wa Mungu wameleta ujumbe wa kweli wa Mungu, ana injili ya milele.
mwenye injili ya milele. Awahubiri hawa wakao juu ya nchi.
Ni mfano sehemu hizi za Muthurwa. Soma.
Na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Haijalishi ni Mjaluo au Mkamba au Mkikuyu au lugha gani.
Na akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza.
Akasema kwa sauti kuu, Kwa nini?
Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Soma.
Sujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na nini Ina maana mjumbe wa kwanza anawaita watu wakaweze kumrudia Mungu wa kweli, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na siku zote Mungu anapotumanisha mjumbe, ina maana watu wake wameondokea mpango huo. Ina maana Mungu anapotumana mjumbe wake ya kwamba watu wakaweze kumrudia Mwenyezi Mungu aliyeumba, ina maana watu wamemuondokea huyo Mungu, wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Na sheria ya Mungu, amri yake ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Siku hizi za mwisho madhabahu mingi imeinuliwa katika sehemu za ibada. Wengine wanadai wanamwabudu Mungu, lakini cha ajabu, mwalimu wangu, Matendo ya Mitume 17:23 inawezekana wakati Paulo alipokuwa akipita sehemu fulani na fulani, mfano sehemu hii za town Muthurwa, Roundabout.
Naam. inasema,
Ehe.
Inasema Matendo 17 kuanzia mstari wa 23.
Soma. Soma.
Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko.
Huyo ni Paulo mtumishi wa Mungu alipokuwa akizunguka sehemu fulani na fulani. Soma.
Na kuyaona mambo ya ibada yenu.
Oh, kumbe kuna mambo ya ibada za watu. Kuna watu wamejitungia ibada. Aliona nini?
Naliona madhabahu iliyoandikwa.
Aliona kuna madhabahu yaliyokuwa yameandikwa.
Iliyoandikwa maneno haya.
Sikiliza, kuna madhabahu yaliyokuwa yameandikwa maneno haya. Soma.
Kwa Mungu. Kwa Mungu asiyejulikana.
Ati?
Kwa Mungu asiyejulikana.
Ati?
Kwa Mungu asiyejulikana.
Na ninakuachia swali, je, kule ambako unaenda kufanya ibada ukisema kwamba unaenda kumwabudu Mungu, una uhakika gani ya kwamba Mungu aliye pale au Mungu ambaye umeenda kumwabudu pale ni Mungu asiyejulikana? Maana kuna madhabahu siku za mwisho yameinuliwa na Mungu anayeabudiwa pale si Mungu wa kweli. Na tokea mwanzo Mwenyezi Mungu ametueleza ukweli huo ya kwamba nyakati za mwisho, wakati shetani anapotupwa, alikuwa na ajenda zake, na baadhi ya ajenda zake, mwalimu wangu.
Naam.
14:12 Isaya inasemaje?
Inasema hivi. Isaya 14 kuanzia mstari wa 12.
Piga vitu.
Inasema. Inasema
Piga kamba, twende Ezekieli 28. Soma 13.
Ezekieli 28 kuanzia mstari wa 13.
Habari za shetani tunapewa tangia mwanzo.
Inasema
hata kabla ya anguko lake tunaambiwa alikuwa namna gani na ni nini kilichofanyika ndiposa akaweze kutupwa. Soma.
Inasema Ulikuwa ndani ya Edeni, Bustani ya Mungu.
Soma. Huyo ni Lucifer. Soma.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
Soma 14.
Inasema 14, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta.
Huyo ni Lucifer. Tunaambia kwamba alikuwa ni kerubi mwenye kutiwa mafuta.
Afunikaye.
Soma.
Nami
Geuka. Soma.
Moyo wako uliinuka.
Moyo wa Lucifer uliinuka
kwa sababu ya uzuri wako.
Kiburi ikamwingia Lucifer. Ehe.
Umeharibu hekima yako.
Ameharibu hekima yake
kwa sababu ya mwangaza wako.
Soma.
Nimekutupa chini.
Ati?
Nimekutupa chini.
Ninakuuliza swali la kwanza. Shetani anapotupwa chini, je, anakuja kuwafundisha watu wa Mungu ya kwamba kuna Mungu wa kweli?
Haiwezekani.
Au alikuwa na ajenda zipi ambazo alikuwa nazo ndiposa akaweza kutupwa? Isaya 14:12.
Inasema Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni.
Piga vitu. Huyo ni Lucifer.
Ewe nyota ya alfajiri.
Soma.
Mwana wa asubuhi.
Jinsi
ulivyokatwa kabisa. Ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako.
Ajenda ya kwanza ya Lucifer, ya kwanza. Soma.
Nitapanda mpaka mbinguni.
Ya pili.
Nitakiinua kiti changu juu.
Kiti. Kiti. Maandiko yamesema kwamba maandiko yanapotumia lugha fulani, si kwamba mwanadamu unapaswa kuamini vile unaweza kujitafsiria. Subiri, maandiko yatatuambia. Kiti, shetani anasema kwamba atakiinua kiti.
103:19, Inasema kitabu cha Zaburi 103:16.
piga vitu. Soma.
19 inasema hivi. Bwana ameweka mbinguni.
Sikiliza. Kiti chake cha enzi mbinguni.
Wake unavitawala vitu vyote.
Ina maana kiti ni ufalme. Kiti inasimamia ufalme. Rudi Isaya 14 aya yake ya 12.
Ina Kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
Ina maana usiposoma maandiko hautaweza kuzijua fikra za shetani. Kwa hivyo shetani anapotupa kutoka mbinguni ana madai yake matano ambayo ameapa kwamba ataweza kuyatimiza. Tunauliza, je, duniani leo shetani ameweza kuyatimiza au vipi? Maana tunaishi katika siku za mwisho. Mwalimu wangu, 2:13 Ufunuo wa Yohana, soma.
Naam. 2:13 ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Shetani anapotupa kutoka mbinguni, sikiliza.
Inasema, napajua ukaapo,
Sikiliza, napajua ukaapo,
ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Ina maana shetani anapotupwa duniani anakuja kuweka kiti chake cha enzi.
Nawe walishika sana jina langu.
Sikiliza, mahali shetani anaweka kiti chake cha enzi wakati anapotupa kutoka mbinguni. Soma.
Wala hukuikana imani yangu hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani.
Soma. Hapo akaapo shetani.
Naam.
Ina maana shetani leo ameweza kuweka kiti chake cha enzi duniani, lakini Wakristo wengi hawajaweza kufahamu hilo. Na leo Mwenyezi Mungu akitujalia, mwalimu aliyetangulia jana alifundisha kwamba shetani ameweza kuweka kiti chake cha enzi duniani na amekiweka kanisani. Ni kiti cha tatu, maana mbinguni alikuwa ni watatu. Wakati anapofukuzwa anaviacha viti viwili mbinguni. Anapokuja duniani, mwalimu wangu, shetani ameapa ajenda zake tano.
Naam.
Soma ya pili,
Ajenda ya pili ya shetani
Isaya 14, soma.
Inasema, inasema nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Hey, nami Shetani anasema kwamba ataketi juu ya mlima wa mkutano.
Naam.
Si kwamba ni milima ambayo tumezoea kuiona, mwalimu wangu.
Naam.
Unajua watu sana sana sehemu zile za Machakos.
Naam.
Watu wapi?
Sehemu za Machakos.
Nimeona kuna milima mingi Sasa mtu anaweza dhani ya kwamba shetani anaposema atakiinua kiti chake juu naye ataketi juu ya mlima wa mkutano, mtu adhani kwamba atamuona shetani na kiti amekaa juu ya mlima.
sana.
Sikiliza,
Mlima Kilimanjaro.
Isaya 56 aya yake ni ya 9. Soma.
56.
Sikiliza maana ya mlima wa mkutano.
56.
Maana shetani ameapa ya kwamba lazima ataketi juu ya mlima wa mkutano. Soma.
Inasema 56.
Naam.
Ya 56 ngapi?
Soma 7.
Inasema mstari wa 7.
Soma.
Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu.
Mlima mtakatifu wa Mungu. Soma.
Mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Ina maana mlima mtakatifu wa Mungu ni nyumba ya Mungu ya sala. Ina maana nyumba ya Mungu ni kanisa la Mungu. Timotheo wa kwanza 3:15.
Inasema Ni Timotheo wa kwanza
Piga vitu. 3 aya yake ya 15.
Inasema
mlima wa mkutano ina maana ni kanisa. Soma.
Lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai.
Ina maana mlima wa mkutano ambayo ni nyumba ya Mungu ni kanisa. Kwa hiyo Biblia inaposema shetani anaapa kuketi juu ya mlima wa mkutano, ina maana anaapa kuiongoza ibada, anaapa kuketi na kutawala na kutawala na ibada, serikali na ibada. Na tumeambia kwamba ameonekana huyo mtu ambaye shetani amempa mamlaka, ameketi kwenye kiti cha enzi cha shetani, anajionyesha kana kwamba yeye ndiye Mungu. Wathesalonike wa pili 2 aya yake ya 3. Piga vitu.
Inasema kuanzia mstari wa 3.
2 Soma.
Mtu awaye yote
Mtu awaye yeyote
asiwadanganye kwa njia yoyote.
Ina maana siku za mwisho kutakuwa na madanganyo. Kwa hivyo tunaambiwa mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana
haiji Isipokuja kwanza ule ukengevu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu
Alafu soma. Soma. Kuna mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu, naye
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
anaketi katika hekalu la Mungu.
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Ameketi katika hekalu la Mungu na anajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Mwalimu aliyefundisha jana ametueleza na amesoma katika maandiko ya kwamba mwanadamu yeyote anayejifananisha kuwa sawa na Mungu, Mwenyezi Mungu ameweza kusema kwamba hawezi fananishwa na mwanadamu yeyote. Isaya 40 aya yake 25, soma
Isaya 40 inasema, 40:25 ni kitabu cha Isaya.
25 kwa haraka mwalimu, soma.
Inasema, mtafananisha na nani?
Inasema Mwenyezi Mungu anauliza kwamba mtanifananisha na nani nipate?
Mtanifananisha na nani? Basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu.
Asema leo. Ina maana Mwenyezi Mungu hawezi kufananishwa na mwanadamu yeyote. 42:8 kitabu ni cha Isaya, soma.
Inasema, mimi ni Bwana, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine.
Inasema mimi ni Bwana, mimi ni Bwana, ndilo jina langu. Ina maana jina la Mungu hawezi akampa mwanadamu yeyote. Jina la Mungu tunamuuliza Mwenyezi Mungu, je, amempa mwingine nani na jina gani? Yohana Injili 17:11.
Inasema wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu anasema kwamba wala mimi simo tena ulimwenguni.
lakini hao wamo ulimwenguni,
Hawa ambao tunawaona hawa wamo ulimwenguni.
nami naja kwako,
Yesu anasema kwamba anakuja kwa, anaenda kwa nani?
kwa Mungu.
Soma.
Inaendelea kusema, nami naja kwako Baba Mtakatifu,
Nami naja kwako. Ati Yesu anasema kwamba anaenda kwa nani?
kwa Baba Mtakatifu,
Yesu anasema anaenda kwa nani?
kwa Baba Mtakatifu.
Mwalimu wangu, Mwenyezi Mungu ametuambia ya kwamba jina lake hawezi akampa mwanadamu yeyote.
Naam, naam,
Sasa kukipatikana kuna mwanadamu ambaye anajifananisha na Mungu, mwalimu wangu, Yohana Injili 10:33.
naam. 10:33 ni kitabu cha Yohana.
Piga vitu, weka kamba pale, twende Ufunuo 17, piga 1 hadi 5 kwa haraka.
Inasema hivi, inasema ni Ufunuo 17 kuanzia mstari wa 5.
Inasema 1 hadi 5, soma.
Inasema hivi, Ufunuo 1
17:1, soma.
samani, inasema 17 kuanzia mstari wa kwanza ni Ufunuo.
Ufunuo Yohana
Akaja mmoja wale malaika saba na wenye vile vitasa saba, akanena nami
akasema, akanena nami akisema nini?
akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake.
Njoo huku. Yule kahaba mkuu ambaye, soma, wafalme wa dunia hii wamezini na huyo kahaba mkuu, na wote wanaokaa duniani siku za leo wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Ina maana katika mkono wa huyo kahaba ameshika kikombe kilicho na uchafu wa uasherati wake. Mwalimu wangu, kabla tufike pale tuendelee.
Naam. Inaendelea kusema, akanichukua katika roho hata jangwani,
Endelea kusemaje? Akanichukua katika roho hata jangwani.
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
mwenye piga vitu na nini? Soma.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
Na nini? Na nini? Soma. Soma.
Na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Huyo mwanamke alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Sema.
Na katika kipaji cha uso wake
Katika kipaji cha uso wa huyo mwanamke
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
kuna jina limeandikwa la siri, mama na nini?
Babeli Mkuu, mama wa makahaba, chukizo la nchi.
Mwalimu wangu, unajua leo kuna tofauti ya wake, ati wake, wanawake, wanawake, si ndio?
Naam, naam,
Kuna msichana na kuna mama. Mwalimu wangu, ati kuna nani?
naam.
Msichana na kuna mama.
Tumeambia huyu ni mama, si ni kweli?
Naam.
Ni nini inatambulisha yeye kuwa mama? Kwa nini anaitwa mama?
Amezaa.
Amezaa, kuna watoto, si ni kweli?
Na watoto.
Ina maana binti hawezi akaitwa mama, maana hajazaa. Na akiitwa mama ina maana amezaa, ako na watoto. Kwa hivyo tunaambiwa katika kipaji cha uso wa huyo mwanamke kumeandikwa jina la siri, Babeli Mkuu, na ni mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Mwalimu alipokuwa akifundisha jana, tuliona mama amechukua jina la Mungu la kwanza, lakini watoto au binti zake wamechukua majina mengine ya Mwenyezi Mungu. Na leo tutakuonyesha leo, mwalimu wangu.
Naam.
Ezekieli 16:44.
Ezekieli 16 Inasema 16:44 ni kitabu cha Ezekieli.
44 kwa haraka. Inasema Na usikilize ya kwamba huyu ni mama wa makahaba. Ina maana akiwa mama, binti zake wana tabia kama yake. Ina maana kama mama amechukua jina la Mungu, ina maana pia na binti zake wameweza kuiga mfano huo. Soma.
Inasema tazama,
Ezekieli 16:44, soma.
Tazama, kila mtu atumiaye methali hii, kila mtu atumiaye methali atatumia methali hii kinyume chako, Akisema, kama mama ya mtu alivyo,
hata akisemaje? Kama mama ya mtu alivyo,
ndivyo alivyo binti yake.
Ina maana tabia za mama tutazijulia kwa binti, au ukiona binti na tabia fulani, hiyo ni tabia ya mama yake. Maana kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo na binti yake. Tumeweza kusoma ya kwamba huyu mama amechukua jina la Mungu. Jina gani, mwalimu wangu?
Naam.
Rudia 17:11 na utafute nakala ya Kizungu, King James Version 17:11. Soma kwa Kiswahili.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, Lakini hawamo kwa inasema, lakini hawamo ulimwenguni,
Huyo ni Yesu. Lakini hawa wamo ulimwenguni.
Nami naja kwako.
Nani?
Baba Mtakatifu,
Yesu anasema kwamba anaenda kwa Baba Mtakatifu.
Kwa jina lako ulilonipa.
Ina maana hilo jina Mwenyezi Mungu amempa nani?
Amempa mwanawe.
Ni nani ameruhusiwa kutumia hilo jina? Wa kwanza,
Ni Mungu mwenyewe.
Wa pili, Kuna mwingine wamesema?
Mwanawe. Hakuna mwingine.
Kuna mwingine wameongeza pale?
Hakuna.
Fungua King James Version, Psalms number 119 chapter 111 verses number 9. Soma.
Inasema, Zaburi 111
Inasema kama mama ya mtu alivyo, sikiliza na binti yake. Soma.
Inasema, he has sent redemption to his people.
Inasema hivi, Huyo ni Mwenyezi Mungu.
He has commanded his covenant forever. He has commanded his covenant forever.
Soma.
Holy and awesome.
Holy. Mwalimu wangu, mwalimu wangu, Tukue pamoja.
Naam. Naam.
King James Version, Psalms 111 verses number 9.
Inasema,
Umeweza kuona kwamba huyo mama analitumia jina la Mungu, lakini wengine wanadhani kwamba wapo salama, hawako pande ya huyo mama, lakini cha ajabu ni binti za huyo mama. Soma. He sent redemption unto his people. Umefika?
Inasema, naam, nimefika mwalimu wangu.
Inasema, Soma.
Inasema, he has sent redemption to his people.
Huyo ni Mungu.
He has commanded his covenant forever.
Mwenyezi Mungu ameliamuru agano lake milele. Soma.
Holy and reverend is his name.
Holy Ati and is Ya kwanza, ya pili, is Jina ya kwanza ya Mungu moja, ya pili,
Holy and reverend his name. Holy reverend his name. Holy reverend. Holy reverend.
and Ya kwanza, ya pili, Ya kwanza, ya pili, Huyu amechukua jina la kwanza, anasema kwamba ni Baba Mtakatifu, yani ni Holy Father.
Holy reverend. Holy reverend.
Mwalimu wangu,
Naam.
Samahani, wewe umeoa?
Mimi sijaoa.
Unaweza itwa baba?
Haiwezekani.
Kwa nini yaitwe baba? Kwa Kwa nini mtu anaitwa baba?
Maana ameoa na kuna watoto.
Mwanaume Ameoa na ana watoto, si ni kweli?
Naam.
Ina maana yule ambaye anasema ni baba na anasema kwamba ni baba tena ni mtakatifu, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe ana watoto na ana mwanawe ambaye ni Yesu Kristo, na sisi tumefanyika watoto wake. Ina maana ni baba, lakini huyu anasema kwamba ni baba na hana watoto na hana mke, na tena anasema kwamba ni mtakatifu, lakini huyo ni mama. Binti zake wanatumia jina la pili. Rudia hiyo haya, soma.
Inasema he has sent redemption to his people.
Inasema hivi, Barikiwa.
He has commanded his covenant forever.
He has commanded his covenant forever.
Holy, holy, and how holy and reverend
Ya kwanza, ya pili, holy and reverend Leo katika makanisa mingi kuna wachungaji au viongozi ambao wamechukua jina la Mungu la pili, wanajiita kwamba ni reverend.
is his name.
Ukipita sehemu hizi, mwalimu wangu, unajua kule ambapo nimetoka makanisa ni mingi ya ajabu, makanisa ni mingi.
Naam.
Wanamuomba akaweze kuwasamehe dhambi. Huo sio mpango wa Mungu, mwalimu wangu.
Naam.
17:30 Matendo ya Mitume.
17:30 Matendo ya Mitume.
Piga vitu.
Inasema hivi. Ni Matendo ya Mitume 17:30.
Soma.
Inasema nimefika mwalimu wangu.
Wengine kuna uwezekano labda hawakuwa wamejua jambo kama hilo, lakini Mwenyezi Mungu anasemaje? Soma.
Inasema basi zamani zile za ujinga.
Mwenyezi Mungu anaita zamani hizo ambazo mtu hakukuwa amejua ya kwamba kumuomba mwanadamu akaweze kukusamehe dhambi ni makosa.
Mungu
Mwenyezi Mungu anasema kwamba zamani hizo kabla wanadamu hawajajua, anasema kwamba ni zamani za ujinga. Soma.
Inasema
Mungu
Mungu alijifanya kama hazioni,
ati alijifanya kama hazioni, lakini sasa baada ya kusikiliza ya kwamba haipaswi mwanadamu yeyote kusamehe dhambi, haipaswi mwanadamu yeyote kumuomba mwanadamu mwingine, leo wamejua.
bali sasa
Mwenyezi Mungu amesemaje? Bali sasa
anawaagiza watu wote wa kila mahali,
anawaagiza watu wote wa kila mahali Watubu.
watubu.
Anawaagiza watu wa kila mahali wakaweze kutubu. Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14.
Nyakati wa Pili 7:14 inasema hivi.
Inasema
Ni Nyakati wa Pili 14, 14 ngapi?
7:14.
Inasema 7:14.
Inasema Soma.
Inasema kuanzia inasema Ikiwa watu wangu,
Inasema soma mwalimu. ikiwa watu wa Mungu
walioitwa kwa jina langu,
wale ambao wanasema kwamba wanamtafuta Mungu, walioitwa kwa jina langu, soma, watajinyenyekeza, jambo la kwanza, na kuomba,
watajinyenyekesha, na kuomba, na kunitafuta uso,
na kutafuta uso wa Mungu,
na kuziacha njia zao mbaya,
na kuziacha njia kama hizo ambazo Mwenyezi Mungu anasema ni zamani za ujinga, watu hawakukuwa wamefahamu. Nami
nitasikia toka mbinguni,
Mwenyezi Mungu atasikia toka mbinguni
na kuwasamehe dhambi yao,
atawasamehe dhambi zao
na kuiponya nchi yao.
Na kuiponya nchi yao. Timotheo wa kwanza 2:1.
Inasema basi kabla mambo yote,
Inasema hivi, ni kabla ya jambo lolote, Mwenyezi Mungu anasema kabla hata haujaondoka kwako, ukiamka asubuhi au ukiondoka kwako au ukienda kufungua biashara au ukitaka kusafiri, kabla ya mambo yote,
nataka dua. Nataka dua na sala na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Mwenyezi Mungu anataka dua na nini na nini Na shukrani zikaweze kufanyika kwa ajili ya watu wote. Zaburi 95 aya yake ya 6.
Zaburi 95 aya ya 6.
Soma.
Inasema 95 ni kitabu cha Zaburi mstari wa 6.
Inasema Soma.
Inasema
Inasema
njooni, tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
njooni tusujudu, Popote ulipo kwa unyenyekevu, ikiwa umevalia kofia, samahani, unaweza ukaondoa kwa unyenyekevu na kwa upendo, tukaweze kuomba. Tunaomba. Baba na Mungu wetu, muumbaji wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, Mungu wa pekee wa kweli, jina lako litukuzwe. Asante kwa kutujalia nafasi hii nyingine ya kuweza kukutanika tena sehemu hizi ili kuipeleka habari njema za ufalme kwa watu wako. Saidia kila mmoja atakayesikia habari hizi za ufalme, neno hili likaweza kuwa ni kama mbegu njema iliyoanguka kwenye udongo mzuri, likaweze kuzaa matunda. Tusaidie Bwana, ukitusamehe dhambi na makosa tuliyokutenda. Wajalie kila mmoja ambaye atakuja kusikiliza ujumbe huu, tusaidie kwamba tukaweze kuokolewa wakati Yesu anaporudi, tuwe miongoni mwa wale ambao wataokolewa, bali tusiweze kupotea. Tusaidie Bwana, tunapoanza, linda uwanja huu na malaika zako, utuongoze katika kufahamu kweli yako. Malaika zako wakaweze kuwalinda pamoja na watumishi wako, pamoja na wote ambao watasikiliza neno hili La habari njema ya ufalme. Jina lako litukuzwe tunapoanza hadi tamati, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini.
Amina.
4:1 Timotheo wa kwanza.
4:1 Timotheo wa kwanza.
Piga vitu. Soma mwalimu.
Inasema Timotheo wa kwanza.
4:1. Timotheo wa kwanza 4:1.
Inasema
Enda Timotheo wa pili 4:2.
4:2 Timotheo wa pili.
Piga vitu.
Inasema hivi.
Inasema.